Jo, mambo vipi? Bana, mimi naitwa MSISI JL au sio bana, na hii ni MSISI TV na MSISI Media TV. Tupo na mwanetu hapa Menas Music. Bana, mambo vipi?
Fresh bro, kama kawaida.
Kama kawa, mishe zinaendaje?
Ah, kibabe ndugu yangu. Yeah.
Bana, siku mbili tatu hivi kumekuwa kuna kipande moja ambacho kilikuwa kina trend kwenye social media mbalimbali ikiwa Instagram, Facebook, TikTok. Cha jamaa alikuwa anaimba fulani hivi, moja kati ya ngoma ambayo ilikuwa inagusa sana, au sio bana? Tumemtafuta mshikaji mpaka tumeweza kumpata pande za Mafinga, Iringa, Tanzania. Bwana, kwanza kabisa mwambie mtazamaji jina lako kamili, unaitwa nani?
Yo yo, kwa jina naitwa Menas Music. Yeah.
Hilo ndio jina ulopewa na wazazi au hilo ni jina la kisanii?
Yeah, hii ni nickname, jina nilopewa na wazazi wangu, naitwa Manase Batista Kaimera.
Sasa kutoka Manase mpaka Menas, yani hapo ulifanyaje fanyaje?
Yeah, niliamua kuchange kidogo kwa ajili ya kupata jina la kazi ya sanaa muziki. Yeah.
Kwa jina lako ni Manase lakini ukajiita Menas Music. Sawa. Bwana, ukiachana na harakati za muziki, ni michongo gani mingine zaidi unazingatia?
Yeah, mi ni chinga. Chinga ya.
Kwa hiyo unapiga harakati za muziki na harakati.
Yeah, nafanya harakati za muziki na pia nafanya harakati zangu za umachinga, let's say.
Sawa. Bwana, kwa mtu ambaye amfahamu Menas Music, Menas Music au Manase ni mtu aina gani?
Yeah, mi ni mtu ambaye, mi ni mtu mpole sana. Yeah, ni mtu mpole sana. Yeah.
Mwanetu anakuambia bwana, yeye ni mtu mmoja mpole sana. Bwana, mpaka saizi wewe una ngoma ngapi ambazo umeshazifanya?
Yeah, na ngoma 8 ambazo tayari zipo kwenye digital platforms zote. Yeah, ambazo nishaziachia, lakini pia nina ngoma zisizopungua 5 ambazo zipo nje ya box.
Zipo studio na nini?
Yeah, tayari zishafanyiwa lakini bado kuziachia.
Kwenye hizo ngoma zako zote 8, zote ni video au umetoa tu audio au ipoje?
Kwenye ngoma 8 hapo kuna mix video na audio. Yeah.
Audio zipo ngapi?
Audio zipo 8 na miongoni mwa hizo audio kuna video 3 ambazo zimeshaachiwa na kuna video 2 ambazo bado.
Video 3. Ambazo bado.
Yeah.
Sasa kwa upande wa muziki kama tunavyojua, bwana, changamoto gani kubwa sana ambazo wewe huwa unakutana nazo kwenye masuala ya muziki? Kwa sababu kila mtu anakuwa na changamoto zake na nini, mpaka hapa wewe changamoto gani au kipengele gani kikubwa ambacho huwa kinakuface sana kwenye masuala ya muziki?
Yeah, changamoto kubwa ni namna ya kutengeneza pesa kupitia show. Ndio kitu kikubwa sana ambacho kinaniface sana. Na issue ya kuzindua kazi, kwa mfano let's say nimeshafanya video, issue ya kuzindua video ile inakuwa inanipa ugumu kwa sababu inahitaji pia pesa, budget pale. Yeah.
Kwa namna moja au nyingine inakuwa changamoto kidogo.
Inakuwa changamoto kidogo kwa sababu unakuta kwenye uandaji wangu wa pesa, labda pesa ambayo nakuwa nayo tayari keshi mkononi inakuwa haikizi, labda kuna zile ukumbi, kuandaa baadhi ya matangazo, unakuta bado naning'inia pale, sifanyi vitu kukava vizuri.
Kwa upande wa muziki unafanya mwenyewe au kuna mtu ambaye anakusupport na nini issue kama hizo?
Ya mziki mimi nafanya mwenyewe, sipati support yote zaidi ya kwenye media na mapresenter kama nyinyi, msaada mkubwa na mashabiki.
Na mashabiki.
Yeah.
Una neno gani la kumwambia shabiki yako pale ambaye anakutazama time hizi?
Mashabiki napenda kuambia mzidi kunipa support kubwa sana, kwa sababu kuna support kubwa sana kupitia nyinyi mashabiki. Kwa msiniache popote ninapofanya kazi, ninapoachia kazi, support zenu ndugu zangu. Yeah.
Kwa upande wa familia vipi? Una labda una wife nini, watoto na nini?
Mi bado niko single, sijapata kuwa na mtu wangu wa karibu, bado naendelea kuandaa mazingira yangu kwa sababu kuna mambo, issue zetu za muziki hizi usipoweka vizuri mikakati na mifumo ikakaa vizuri kuendesha muziki na familia na kipindi bado naungaunga inakuwa ni ngumu sana. Yeah.
Unaandika sana nyimbo za mapenzi. Kuna moja ngoma inaitwa Forever, nadhani nilipitia pitia ngoma sana za mapenzi. Mimi nikajua yupo la mama bwana, kumbe bado.
Yeah, naulizwa sana kupitia hizo kazi, lakini mimi naandika sana. Yaani kuna kipindi ambacho naweza nikaandika ngoma mpaka mtu akajua hii situation muuni kakutana. Mimi sikutani nazo. Kwa hiyo ninaandika sana. Kwa hiyo kuna time naweza nikaandika, unajua ukishakuwa mwandishi unacheza na mitazamo ya jamii, nini ambacho kinatembea sana kwenye jamii. Unaweza kaandika ngoma inayouliza sana, inasumbua sana au matatizo, Kwa vile vitu yawezekana vitu vinavyotazama kwenye jamii. Let's say vitu vinatembea sana kwenye jamii, kwa hiyo tunafanya vitu kama jamii inavyopitia. Yeah.
Sawa bwana, mpaka sasa hivi kwenye ishu ya muziki naweza nikakuuliza kwamba muziki umekunufaishaje mpaka muda huu tunapoongea?
Mimi muziki mpaka sasa hizi umeshanipeleka sehemu ambazo sikuwahi kutegemea kufika. Kwa hiyo kupitia muziki mimi nimeweza kuingia baadhi ya mazingira. Kwa hiyo kuna sehemu nimefika kupitia muziki. Yeah.
Bwana, unamshauri nini dogo ambaye time hizi hapa yeye pia ana kipaji cha kuimba na nini kama hivi?
Kama ana kipaji cha kuimba asiache kutafuta hela. Atafute hela. Yaani atafute hela sana. Yeah.
Kwa atafute hela kwa njia gani? Njia ya kuimba au kwa namna gani? Tuweke sawa.
Yeah, kabla ya hatua ya pili, maanake kuna hatua moja huku nyuma umetoka. Kwa ile hatua ambayo umetoka huku, kama inakutengenezea mazingira ya kutengeneza chochote kitu ili kupiga hatua moja mbele, ile hatua usidharau. Yeah.
Kwa kwamba azingatie kwanza kama kuna namna ya kutengeneza fedha huko na
Yeah, azingatie hicho kitu.
yeah.
Yeah.
Sawa bwana, mwanangu, wewe unaimba muziki wa aina gani?
Yeah, mimi nafanya Bongo Flava. Yeah.
Bongo Flava tu.
Bongo Flava, kuna trap hizi, mapiano. Yeah, ndio muziki ambayo nafanya sana.
Mambo ya singeli singeli, rap zile nini, sio vitu vyako kabisa.
Yeah, so vitu vyangu hivyo.
Wewe ni Bongo Flava tu.
Yeah.
Sawa mwanangu. Bwana, kwenye issue za collaboration, umeshafanya collab mpaka saizi na wasanii wangapi?
Yeah, nimefanya collab na wasanii watatu. Yeah.
Wakati mnafanya hivyo hakukuwa na shida yoyote? Maana kama siku hizi kumekuwa kuna changamoto kidogo, kama juzi kati tumeona ya Pattern na Yami, si ilikuwaje? Kwa upande wako wewe vipi?
Yeah, changamoto zipo kama hivyo unavyosikia, lakini ni baadhi. Lakini mimi namshukuru Mungu, baadhi ya wasanii ambao nimefanya nao mambo yamekaa fresh. Yeah.
Sawa. Bwana, swali jingine la mwisho, mwambie nini mtazamaji ambaye time hizi hapa anakutazama?
Yeah, watazamaji nawaambia kabisa ndugu zangu Konde Boy, Alikiba, Diamond Platnumz na nafasi yangu hapo juu. Yeah, this is 2020 25 na nafasi yangu hapo juu na kipande changu hapo. Yeah.
Bwana, ujumbe huo umetumwa kwa Harmonize, Diamond Platnumz na Alikiba. Mwanetu anasema kwamba yeye nafasi yake ipo hapo juu, anakuja kwa kasi sana. Sawa. Bwana, kwa mtu ambaye anatamani akujue zaidi, akufahamu zaidi, anaweza kutembelea platform zako zipi na ataandikaje au unatumia majina gani?
Yeah, kwa mtu kwa urahisi kwenye digital platforms zangu mimi napatikana kwa jina la Menas Music, ambalo jina ni digital zote. Yeah.
Hasa mitandao ipi hasa umejikita sana?
Yeah, YouTube, Instagram, Audiomack, Deezer, Shazam. Let's say all, yani the all digital platform.
Yeye akiandika tu Menas Music chapo ana.
Ananipata pale.
Bwana, shukrani sana. This was Msisi Media TV. Nilikuwa na mwanetu hapa Menas Music au sio bana? Pande za Mafinga, Iringa, Tanzania. Tumeweza kutisha naye mastori mbili tatu au sio bwana? Cha kufanya usiache kubonyeza neno subscribe hapo chini, utakuwa umetisha kinoma noma. Mpaka next time. We out.